Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Wa Global TV Online ni michuano ya High Learning Beach Soccer katika ufukwe huu wa Escape One jijini Dar es Salaam, ambayo yanadhaminiwa na kampuni ya kubashiri matokeo ya Sokabet na gazeti la michezo namba 1 Tanzania la Champion. Ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, tuwe mwanzo mpaka mwisho wa michuano hii.
Naitwa John Mwansasu, mwalimu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni. Leo tumeanza mashindano ya vyuo ambayo yataendelea pia na kesho. Ni mashindano ambayo kila mwaka yanakuwa yanatusaidia sana katika kutafuta wachezaji, kutafuta vipaji vipya. Kwa hiyo haya mashindano tunayoyafanya sasa hivi ni ya siku mbili, yameanza leo, mechi zingine zitakuwa kesho pamoja na wiki inayokuja mpaka atakapopatikana mshindi. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda mrefu wa kupata wachezaji. Kama unavyojua vyuo sasa hivi kuna intake ambazo zimepita, kwa hiyo kuna wachezaji wapya, na mpaka sasa hivi nimeona wachezaji katika hizi mechi nne zilizochezwa tumepata wachezaji ambao wanaweza kutusaidia wasiopungua watatu. Kwa hiyo itatusaidia sana kwa ajili ya kuitengeneza timu yetu ya taifa huku.
Bado michuano hii ikiwa inaendelea katika ufukwe huu wa Escape One jijini Dar es Salaam, ni kati ya timu ya Chuo cha Ardhi na Chuo cha School of Journalism, chuo cha uandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Bado tuendelee kushuhudia, mtazamaji wa Global TV Online. Kumbuka michuano hii inadhaminiwa na kampuni ya kubashiri matokeo Sokabet na gazeti la michezo Tanzania la Champion ambayo linazalishwa na kampuni ya Global Publishers. Na mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoendelea kushuhudia, michuano bado inaendelea, ni kati ya Chuo cha Ardhi na Chuo cha Uandishi wa Habari jijini Dar es Salaam. Endelea kushuhudia michuano hii katika fukwe za Escape One jijini Dar es Salaam.
Naitwa Kelvin Roland, ni team captain wa chuo cha Ardhi cha hapa hapa Dar es Salaam. Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa ushindi tulioshinda leo. Tulikuwa tunacheza na chuo cha Dar es Salaam School of Journalism na tumeweza kuondoka kwa ushindi wa seti 5-4. Tunashukuru kwa sababu beach soka ni mchezo mzuri. Kwanza tunajua ni mchezo mgeni ambao TFF wameuanzisha, na tunachoshukuru kwamba tumepata dhamana ya sisi kuingia katika mashindano haya kwa sababu ni vyuo vingi vinashiriki. Lakini pia nipende kuwashukuru pia Sokabet kwa sababu ni wadhamini wetu ambao wameweza kujitolea kuingia na kudhamini katika michezo hii ya ufukweni ijulikanayo kama beach soccer. Vile vile nipende tu kushukuru chuo chetu kikuu Ardhi kwa kutudhamini, kwa kututoa kule chuoni, kwa kutupa ridhaa pia ya kufika huku kushiriki katika mashindano haya, na tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeshinda. Kikubwa beach soka ya sasa hivi na ya mwaka jana tofauti kidogo, kwa sababu mwaka jana nilishiriki na mwaka huu nimeshiriki pia. Una tofauti kidogo kwa sababu tumeona kwamba timu nyingi zimekuwa zikishiriki timu tofauti tofauti. Mwaka jana DSJ hawakuwepo, lakini safari hii wamekuwepo. Kuna timu nyingi nyingi ambazo zimeingia za vyuo vikuu, vingine vinavyotoa ngazi ya diploma, certificate pamoja na degree mpaka PhD. Lakini tunashukuru Mungu sisi tumefanya vizuri. Tunamshukuru Mungu tu kwa kweli. Yaani sina la kusema, nimefurahi sana tumeshinda.
Naitwa Marco Lewis, mimi ni kapteni wa timu ya chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam almaarufu kama DSJ. Mchezo kiujumla tumeweza kupoteza kwa magoli 5-4 kutokana na maandalizi yetu.
Maandalizi yetu kwa kweli hayakuwa mazuri. Hatukuwahi kufanya mazoezi yote ambayo yanahusiana na kujuana na sheria, lakini tulishawahi kucheza huu mchezo miaka miwili kama iliyopita. Tuliweza kufika mbali tukawa tujiandaa vizuri. Sasa tujiandaa vizuri, tumepoteza mchezo wa leo. Lakini ninachomshukuru Mungu sasa hivi kidogo katika beach soka sasa hivi timu zimekuwa ni nyingi. Lakini hiyo nadhani kutokana na udhamini uliopo wa Sokabet pamoja na Champion. Wamejitahidi sana sasa hivi kuboresha vipengele hasa kwenye masuala ya maandalizi, huduma ya kwanza, ulinzi pamoja na vitu kama labda maji, wametudhamini kama hivyo, tofauti na awali. Sasa hivi tunapewa hadi na nauli kwamba ni kitendo cha kuhamasisha timu yako mje uwanjani. Na tunamshukuru Mungu, kingine ni mechi ya kwanza, sio kwamba labda ndio tumepoteza, hapana. Mechi ya kwanza ni ligi, tumepata matokeo haya, lakini tumejifunza kitu, tutaendelea kujiweka vizuri, tutafanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi ya mechi nyingine.
Nazungumzia kwa kweli wamejipanga mpaka kuamua kufanya mashindano haya ya soka, kwa kweli wamejipanga na hatutaweza kuangusha pia, kwa sababu ni wao wameandaa na sisi ndio ambao tunacheza. Kwa hiyo tutakuwa perfect.
Franco Ruinda ni mratibu wa Sokabet nchini Tanzania.
Kiujumla, unazungumziaje udhamini wenu wa Sokabet katika beach soka?
Ya Sokabet tumeamua kudhamini beach soka kwa sababu kwanza beach soka ni mchezo mgeni, watu hawaujui vizuri. Na sisi kwa sababu nia na madhumuni ni kurudisha kile tunachokipata kutoka kwa jamii, tumeisapoti beach soka kwa kupitia TFF na tumewasapoti katika kila kitu kwa sababu sisi tunaipenda michezo na tumewasapoti michezo hii kwa sababu huu mchezo ni mgeni na hatujaishia hapa. Huu mchezo tunahitaji kusapoti kwa mwaka mzima,
Kilichowasukuma mpaka kudhamini beach soka? Kuna michezo mingine mikubwa, lakini beach soka imeonekana kuwa chini. Kilichowasukuma nyie kama Sokabet ni nini?
kwa sababu nia na madhumuni yetu sisi ni kuendeleza michezo na kukuza michezo. Beach soka ni mchezo mpya. Kwa hiyo tumeamua tuisupport beach soka kwa sababu ni mchezo mpya, watu wanahitaji waujue.
Na huu ndio mwanzo, mtaendeleza kudhamini au vipi?
Sisi tunadhamini michezo mingi. Huu ni sio mwanzo, tulishaanza na vitu vingi. Tumedhamini timu ya Majimaji na bado tunaendelea kudhamini michezo tofauti tofauti.
Asante.
Kuna namna nyingi sana ya kujiunga na Sokabet na kucheza mchezo wetu kupitia Sokabet. Katika kujiunga kupitia Tigo ni *150*01 na M-Pesa ni *150*00 alama ya leli, na Airtel Money ni *150*60 leli. Unachagua namba 4, unaenda namba 3, unaingiza namba ya kampuni ambayo ni 33 57 57 na unaingiza namba ya kumbukumbu namba ambayo ni pini yako na kuconfirm. Kwa hapo unakuwa umeshajiunga na Sokabet na unaweza kuendelea kubeti kupitia Sokabet.
Na kiasi cha kujiunga na Sokabet ni shilingi ngapi?
Sokabet unaweza kujiunga ni bure na kucheza sasa hivi ni bure.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa soka?
Tutahitaji mashabiki wa kutosha wa beti kwa sababu sasa hivi ni bure na kucheza ni bure. Karibuni sana.
Mwandamizi wa beach soccer ya Tanzania. Lakini niseme tu leo tumefungua rasmi mashindano ya beach soccer katika viwanja vya Escape One, na mashindano haya yanashirikisha vyuo 16 vya jiji la Dar es Salaam. Mashindano haya yatachezwa kwa takriban mwezi mmoja, lakini yatakuwa yanachezwa kila kipindi cha weekend tu. Kiufupi ni kwamba imeanza vizuri, lengo ni zuri, lakini unaweza kujua kwamba mchezo huu ni mgeni Tanzania. Kwa hiyo kuna sheria tofauti na mchezo wa 11-11 aside. Kwa hiyo tunajaribu kuwafundisha, hali kadhalika kuwaelekeza ni mchezo huu unatakiwa uchezwaje, ni kwa jinsi gani unachezwa mchezo huu, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wanaocheza mchezo huu ni wanne ndani na golikipa ni watano. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana, na kama nilivyosema awali kwamba kuna changamoto nyingi kwenye mchezo wa beach soccer, kwa sababu mchezo huu ndio kwanza tunauintroduce kwa mwaka wa pili nafikiri sasa hivi Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wanaelekea wale wachezaji, kuna wachezaji wengine ambao tuko nao kwenye national team wako kwenye vyuoni, na wapo wachezaji wengine wanakuja upcoming players, yaani tunajaribu kuwafanyia analysis. Tuko na mwalimu wa timu ya taifa John Mwansasu anajaribu kuangalia wale ambao anaweza akawachagua aweze kufanya nao kazi katika timu ya taifa. Lakini niseme tuwashukuru tu Sokabet kwa kuweza kujitokea, hali kadhalika magazeti ya Champion na Azam wameweza kujitokea kuweza kutusupport, lakini tuseme changamoto ni kubwa ya udhamini. Kwa hiyo tunaomba makampuni, mashirika na watu binafsi, wadau wote wajitokeze kwa wingi kuweza kutusaidia ili tuweze kufanikisha mashindano haya na kuweza kuchagua timu ya taifa ambayo itakwenda kutuwakilisha katika mashindano ya AFCON Beach Soccer mwakani mwezi wa 5.
Na mtazamaji wa Global TV Online, tukiwa katika fukwe za Escape One, michuano ya High Learning Beach Soccer yakiendelea kwa udhamini Wakiwa wametoka kucheza sasa hivi. Mimi ni sports lady wako nambari 3 mgongoni, Esther Msofe. Endelea kushuhudia mashindano haya, bado yanaendelea tena kesho siku ya Jumapili Novemba 19.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo. Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.